Msanii mfupi na akili yake waga ni fupi. Na yake mafanikio siku zote waga ni mafupi.
Mafupi.
Mimi ndo nimesema, mimi sio wewe. Asija akakulaumu wewe.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, pia
Kuna simu Mr. Pimbi anatamba nayo sana mtandaoni, iPhone 17.
Okay, tumeiona.
Ile simu ni ya mwanamke. Huyo dada akatokea Marekani na anaishi EA. Sijui jina lake lakini nadhani hata posti mnaziona.
Ndio.
Sasa wewe umeshasema tayari mimi ni msanii mkubwa wa Kibembe, msanii mkubwa wa wasanii wote kambini. Kwa nini uanze kuvimbia vitu vya wanawake na wewe ni mtafutaji? Mtafutaji siku zote waga anapambania kitu ambacho yaani amekihangaikia kwa jasho lake.
Okay, habari gani pia mtazamaji wa TWM Media, kwenye mic ni mimi hapa Omar Mustafa, nyuma kamera akiwepo ni Gama, na upande wangu wa kushoto nipo na Giant. Ya, ama, nafikiri unafahamu ni mtu mkubwa sana kwa hapa kwetu Camp. Tunaenda kuishi naye hapo, utasikiliza maoni yake kulingana na siku ya leo. Mambo vipi kaka?
Shwari kaka.
Uko poa?
Fresh.
Okay, tungependa kufahamu kwanza morning ya leo imeendaje kwako?
Ah, shwari kabisa, nimetoka gym, nitumia vyakula nini, unajua sisi ambao tushaoa tena.
Okay.
Yeah.
Kozi nyie ambao mshaoa nini kuhangaika na chakula ni kitu.
Ni unyama sana. Ukitoka tu gym ni maji, maji, baada ya maji chakula, chakula, unaoga zako.
Okay.
Unatulia kama ndio nikuta hapo.
Okay, tungependa kufahamu kwanza Giant ni mtu gani? Ukisema neno Giant au mtu ukisikia Giant, Giant ni mtu gani labda?
Ni bonge la jitu fulani hivi limeenda juu afu limejazia.
Nimejazia.
Ndio maana watu wakaamua kunipanga nani?
Giant.
Giant. Yeah.
Okay, tungependa kufahamu kwanza kazi yako kwa sasa inaendaje labda?
Kazi yangu ipo fresh na nadhani kupitia kazi yangu na mimi nimeweza kupata watu ambao wananiiga kupitia mimi.
Okay. Okay.
Na nadhani nasikia mwezi wa sita kuna ugawaji wa tuzo na ninategemea na nina imani naweza nikachukua kwa kuwakilisha wadogo zangu au watu ambao wanataka kuwa kama mimi.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Nafikiri kwenye tuzo hiyo mpinzani zaidi sana atakuwa nani kwenye kazi yako wewe?
Wapinzani wangu sio mpinzani, wapinzani wangu ni wawili ambao nahisi kama wanataka kuwa kama mimi, wanajilinganisha sana mimi ni Juma na Konde Boy.
Wapinzani. Okay. Okay.
Kwa hiyo nawaangalia sana kwa sababu usidharau mtu, unaweza kusema mimi ni bora kuliko wao, alafu wenyewe wakaja wakachukua. Kwa napambana na kuna baadhi ya matukio na vipengele ambavyo watachukua ili mtu aonekane bodyguard bora wa kambi au bodyguard bora wa mwaka.
Okay.
So najipanga na wenyewe wanajipanga kivyao.
Okay. Okay.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho Giant anazingatia sana akiwa maeneo ya home kama hivi?
Nakuwa nimetulia tu, mimi ni mpenzi sana kucheza game, so nikiwa nacheza game huwa nafikiria vitu vingi sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, kwanza twende kwenye mada ya ambayo imetuleta, its point ambayo imetuleta kwa siku ya leo. Ni kuhusiana na status ambayo Nyago Man alitia status akiwatusi wote ambao waliongelea mambo ambayo yanahusiana na Bob GM pamoja na Frank. Kitu hicho labda ulikichukuliaje baada ya kukisikia?
Unajua msanii akiwa mfupi na akili yake yote huwa ni fupi na mafanikio yake yote huwa ni mafupi.
Okay. Okay. Mafupi.
Kwa hiyo swala la Mr. Pimbi kuanza kubwabwaja na unajua mtu anayeongea ongea sana ni mtu ambaye anaga malengo na anaga future yote.
Okay.
So tushazoea watu wafupi na watu wa kuongea sana. Sasa Mr.
Okay.
Pimbi ni mtu ambaye tushamzoea kuongea ongea, akatukana wasanii, kafanyaje sijui nini nini.
Okay. Okay.
Kwani yeye Bobo sio rafiki yake tena?
Ndio.
Bobo sio ndugu yake tena?
Ndio.
Kwa sababu kwanza sijui eti wewe mnaingilia masuala sijui ya Bobo, sijui ni ndugu yenu, sijui ni nani yenu. Yeye mwenyewe sio ndugu, sio nani. Kwa katika swala la kuanza kujaji kitu ambacho kina uhalisia, ni lazima kila mtu atoe maoni yake kutokana na uhalisia uliopo. Kwa hiyo Mr. Pimbi anaanza kujiongelesha mbele za watu na kurukaruka na kuboboja kama mwanamke. Alafu mtu anaongea sana sana kuhusu mambo ya wenzake. Alafu yaani kitu ambacho hamjui sasa.
Okay.
Yeye sasa ndo anaingilia mambo ambayo hayamuhusu.
Haya muhusu.
Umeona?
Okay.
Yeye tayari kashamtoa mwenzake kwenye umemfukuza kabisa na sio kwamba tayari alitoka sijui salama na hapa. Bobo pia anatoka kwenye lebo ya Mr. Pimbi. Ni mtu alitoka kwa maneno mengi, ugomvi mwingi sana, lakini alianza kuona kwa nini nimemtoa huyu mtu na wakati ana upepo fulani.
Ndio.
Nadhani hata interview iliyopita hapa nijaribu kuambia.
Okay. Okay.
Alimtoa mtu ambaye baadaye alikuja kujutia. Kwa hiyo huu ndo wakati wa watu kuongea masuala ya Bobo na Frank kwa sababu gani?
Ndio.
Wewe mtu ambaye hakuhusu tena, kwa nini umfuatilie sana? Kwa hiyo Mr.
Okay.
Pimbi mimi nitazidi kuambia kwamba apunguze mdomo.
Ndio.
Na swala la kuringia na kuvimbia simu za wanawake, ili swala nilikuwa natamani niwaambie kwanza jamani.
Okay.
Mimi ni mwongeaji, siku hizi nitazidi kuongea. Kuna simu Mr. Pimbi anatamba nayo sana mtandaoni, iPhone 17.
Okay, tumeiona.
Ile simu ni ya mwanamke. Huyo dada akatokea Marekani na anaishi EA. Sijui jina lake lakini nadhani hata posti mnaziona.
Ndio.
Sasa wewe umeshasema tayari mimi ni msanii mkubwa wa Kibembe, msanii mkubwa wa wasanii wote kambini. Kwa nini uanze kuvimbia vitu vya wanawake na wewe ni mtafutaji? Mtafutaji siku zote waga anapambania kitu ambacho yaani amekihangaikia kwa jasho lake.
Ndio.
Sasa leo hii Mr. Pimbi anaanza kuja kwa sijui na simu iPhone 17, iPhone 17 ya mwanamke bro.
Pambana tujue. Follow ana iPhone 15. Kaipambania mwenyewe. Na tunajua. Sasa kwa nini wewe Mr. Pimbi unajua una watu wengi wanaokufuatilia? Una baadhi ya mashabiki zako wengi hapa kambini. Unaweza kuniambia kwamba sijui oh iPhone 17. Sasa mashabiki zako na wenyewe wajifunze nini? Inatakiwa onesha nguvu sawa na njia kubwa kutafuta maisha ili hata watu wanaokufuatilia na wenyewe wapambane kupitia wewe. So unaweza kuringia vitu vya wanawake. Maana sasa kumbe hadi mashabiki wataanza kunanili kuringia vitu vya wanawake zao.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa wewe ndio kioo cha jamii cha mashabiki zako. Ukianza kuvimbia na kuringia vitu vya wanawake, Mr. Pimbi, utapoteza watu wengi ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo Mr. Pimbi, punguza mdomo, punguza kuringia vitu vya wanawake. Na najua wewe umetamba sana, sijui babako ana hela, sijui wewe una hela, sijui nini. Mdomo utakuponza. Wengine tunakaa kimya, lakini tunajua maisha yetu yakoje na tunatokea wapi na tunaenda wapi. Kwa hiyo mdomo Mr. Pimbi, punguza. Leo nimeamua nikwambie kidogo hivyo, lakini next time utajuta.
Okay.
Ni Giant hapa, niko sina mengi sana ya kuongea, lakini nataka nikwambie kwamba punguza mdomo na acha kuringia vitu vya wanawake. iPhone 17 sio ya kwako, ni ya yule dada, nadhani kasharudi Marekani na yeye. Kwa hiyo mdomo utakuponza Mr. Pimbi. Msanii mfupi na akili yake waga ni fupi. Na yake mafanikio siku zote waga ni mafupi.
Mafupi.
Mimi ndo nimesema, mimi sio wewe. Asije akakulaumu wewe.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, pia unafikiri ni kitu gani ambacho na Nyago Man kimemuuma sana hadi akafika stage ya kusema kwamba nini nyinyi wote ambao mmesema hayo ya Jaya ya Franken na Okay.
Hapo hapo kabla hujamaliza. Hizo ni shobo na anataka aonekane yeye ndio yupo pande sana wa Bobo kwa kumtetea ili Bobo hata yule moyo akaanza kurudi Kirui uanze kupatikana.
Okay, anza kupatikana.
Unajua watu wengi waga wanashoboka kutokana na maslahi fulani. Ule Mr.
Okay.
Pimbi sio mpumbavu kuanza kushoboka kwa Bobo. Anataka tu njia fulani ili Bobo aanze kumvuta tena arudi moja kwa moja.
Ndio. Okay.
Mtoto anasikia anaitwa Mr. Pimbi.
Okay.
Umeona?
Okay.
Tayari kuna uhusiano fulani hivi ambao anataka utengeneze tena Bobo afanyeje? Arudi. Bobo kama ni mpumbavu atarudi.
Ndio.
Una management nzuri tayari, ushatoka kwenye lebo, unapambana vizuri, ngoma zako zinaenda. Lazima una ngoma za Bobo.
Ndio.
Akirudi kule kazi wanampangia jinsi ya kuposti.
Okay. Okay.
Inakuta huna wakati wa kuposti na unasikia dogo zua posti kwanza.
Okay.
Fungua akili Mr. Bobo, muda ndio huu wa kutafuta hela, acha kurudi kwa Mr. Pimbi na kushauri kabisa kama ndugu yako. Maana Mr. Pimbi sio ndugu yako, sio rafiki yako tena. Acha kushoboka na Mr. Pimbi. Yule ana maisha yako na maisha yako. Alafu yule anategemea wanawake. Alafu anatakiwa upambanie mwenyewe, utegemee na watu. Yule anategemea simu za wanawake, maisha ya wanawake. Kwa pambania maisha yako, pambania life yako ndugu yangu, pambana, wewe ni mwanaume, mwanaume achokaji. Yeah.
Okay, wewe kama Giant hivi unaweza kuwa na ushauri gani wa kumshauri Mr.
Yeah.
Pimbi kulingana na kitu kile na kutukana watu wote ambao wameongelea kitu kile na simu yake ambayo kama ushauri kidogo na simu yake ambayo alionyesha hivi punde?
Kwa kumshauri Mr. Pimbi ni kwamba apunguze mdomo, ni msanii mzuri, anajua kuimba, anajua kupambana kimziki.
Ndio.
Kwa hiyo kama anajua kupambana kimziki na ni mtu ambaye tayari ana watu ambao wanamfuatilia kimziki, inatakiwa sasa aanze kuonyesha vitu vya uhalisia ambavyo vinaendana na maisha yake, kwa sababu asije akapoteza mashabiki zake wengi kutokana na uongo wake ambao anauleta. Kuhusu simu za wanawake, ndugu yangu, bro, mwanamke muda wote waga anabadilika. Usishangaa akapanda live ipo Marekani akaanza kuaibisha. Wanawake hawaaminiki ndugu yangu Mr. Pimbi. Kwa hiyo nakushauri Mr. Pimbi, punguza mdomo, acha kuedit maisha ya uongo, pambania life ya kweli kama Follow Bugatti unapopambania life ya kweli. Na ikiwezekana wewe tafuta bodyguard. Tuendelee.
Okay. Hivi maybe Giant amemaliza mkataba kwenye Bana Punga.
Yeah.
Okay, na Nyago Man anataka msajili Giant kwa bodyguard wake. Vipi kiupande wako unaweza kuwa tayari kusajiliwa na Nyago Man kuwa kama bodyguard wake au vipi?
Kwanza hilo swala watu wengi washaliongeleaga kuhusu Mr. Pimbi kunichukua mimi.
Okay.
Lakini sidhani kama anaweza kaenda kwa Mr. Pimbi. Sio kwa ubaya, lakini kwa kumuonea huruma.
Ndio.
Sababu gani? Mr. Pimbi ni mtu ambaye online, ambao mtandao ambao watu wengi wanasema mitandaoni, ni mtu ambaye anapenda sana kujionyesha nini, ana hela nini, moja mbili tatu, lakini katika maisha yake ya uhalisia sisi ndo tunamjua.
Ndio. Ndio.
Hawezi akanilipa hela. Kwa hiyo Mr. Pimbi hata akipanda online akapanda sijui anamtaka bodyguard wa Follow Giant awe bodyguard wangu, inaweza kawa vizuri nikaenda kwake, lakini sidhani kama anaweza kanilipa hela ambazo Follow ananilipa.
Okay.
Kwa hiyo kuna bodyguard wengine hawa njanja wa 10,000, wa 20,000, wa kodi kodi hawa.
Okay.
Akachukue tu hao, lakini mimi ni professional, yani mimi ni mkubwa wa bodyguard. Kwa hiyo yani kama kwanza umenikosea heshima sana. Mr. Pimbi kunichukua mimi na ndo mkubwa wa bodyguard wote hapa.
Okay.
Labda akachukua wadogo zangu ambao wanapambania kama mimi.
Ndio.
Yeah.
Na tukiachana na Mr. Pimbi na Follow Bugatti, hivi ni msanii gani una wish siku moja uje ufanye naye kazi kama bodyguard wake?
I think ni wa nje au hapa kambini?
Wa nje na wa kambini pia.
Hapa kambini hamna, tofauti na Follow. So kama eti kwa sababu ya ushabiki au kwa sababu nipo kwa Follow, no. Kwa nje inaweza kawa I think ni Mr. Nanili. Ibra.
Okay.
Yeah, Ibra.
Kwa nini hiyo Ibra?
Ndo mtu ambaye ni level yangu. Uwezo ukataja level ambayo uzani, yani hujawahi hata kuiotea hata siku moja. Kwa hiyo nakwambia kitu ambacho kinaendana na uwezo wangu, kitu ambacho naweza nikakifanya hata kwa muda mfupi nikakikawezekana.
Okay.
Yeah.
Tungependa kufahamu pia ndoto kubwa ya Giant kwenye maisha yake ni ipi labda? Kwenye kazi yake ya bodyguard.
Yaani naombaga sana Mungu nikija nikatoboa maisha.
Ndio.
Nije nifungue bonge la gym. Bonge la gym town huko. Yeah, ndo lengo langu. Kwa sababu gani? Nataka hivi ambavyo mimi nilivyo na wengine wawe kama mimi. So nikitoboa hata ikiwa ni Marekani, kama ni Kanada, kama ni Sweden, kama ni mikoani huko au nchi za nje zingine, nifungue gym kubwa ambayo itaniingizia kipato.
Okay.
Na nitengeneze watu kama mimi.
Okay.
Yeah.
Okay, tukielekea kumalizia malizia, na unaweza kuambia nini watu ambao wanakutazama kwa muda huu kulingana na kitu chako ambacho unakifanya na ambacho umetoka ukizungumza kwa muda huu?
Kwanza mimi nawapenda.
Okay.
Upande wa Bana Ponga Family na upande wa followers wa Giant.
Okay.
Yeah, ni mimi hapa bodyguard wenu wa kambi.
Okay.
Bodyguard maarufu kuliko wote. Mimi waga najisifia kwa sababu ukweli waga upo siku zote. Yeah, mimi ndo bodyguard wa kwanza kambini na mimi ndo mkurugenzi wa mabodyguard wote kambini. Kwa hiyo nawapenda sana. Mzidi kusubscribe, kulike na comment yangu channel ya Giant OG, enda YouTube pale utanipata.
Ndio.
Ya, nipo na TWM hapa Media.
Okay.
Zidi kusubscribe, kulike na comment.
Okay.
TV pendwa sana hapa kambini. Na Follow Bugatti anaandaa ngoma na Ibra. Nadhani kila muda niko na wasanua.
Okay.
Kwa hiyo ni makini.
Umeipata hiyo.
Yeah. Upande wa pili kule kwa Mr. Pimbi tunawapenda sana lakini acheni uongo.
Okay.
Nadhani kipindi hapo tunafunga hapo.
Neno la mwisho hilo.
Basi acheni uongo lakini tunawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Na kwenye mic nilikuwa ni mimi hapa Omar Mustafa, nyuma ya kamera akiwepo Nigama. Nilikuwa na Giant, nafikiri ulisikia ambavyo ametoka kusema kwa muda huu, na usikose kusubscribe kwenye channel yetu TWM Media ili wa kwanza kupata updates zetu kila iitwayo siku.